Mtazamaji, hujambo na karibu katika kipindi chetu cha Ushoroba Wakati kutoka hapa Taasisi ya Usafirishaji kwa Nchi Wanachama wa Central Corridor. Kipindi chetu leo kinajikita katika lango la magharibi katika uingizaji na utoaji wa mizigo kwa taifa la Tanzania. Hapa ni mkoani Kigoma. Mkoa wa Kigoma kijiografia inapakana na mataifa ya Burundi, Rwanda, Zambia na Congo DRC, ambapo mataifa haya yamekuwa yakitumia fursa iliyopo ya Ziwa Tanganyika kufanya shughuli za kiuchumi hasa usafirishaji. Mtazamaji, mkoa wa Kigoma umeunganishwa na mtandao wa reli wenye urefu wa kilomita zaidi ya 1200, ambapo shirika la reli Tanzania TRC limekuwa likitoa huduma ya usafirishaji wa mizigo na abiria kutoka Dar es Salaam kupitia mikoa ya Pwani, Morogoro, Dodoma, Tabora hadi Kigoma. Mkoa wa Kigoma pia unaliunganisha taifa la Tanzania na mataifa kadhaa kupitia uwepo wa bandari ya Kigoma katika ukanda wa Ziwa Tanganyika. Bandari hii imekuwa ikipokea meli kubwa na ndogo zinazofanya safari zake ndani na nje ya nchi. Agustino Peter Nyoni ni kaimu meneja wa bandari ya Kigoma ambaye amezungumza na kipindi hiki kuelezea ufanisi wa bandari hii ya Kigoma.
Kwa jumla bandari ya Kigoma tumekuwa tukipokea mizigo mingi ambayo ni mizigo mchanganyiko ambayo inatoka bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Tanga kwa ajili ya kwenda katika mataifa ambayo ni landlocked countries. Mataifa haya ni ya nchi jirani ambayo tunapakana nayo, hususan nchi ya DRC Congo na nchi ya Burundi. Kama ambavyo mtaona, tumekuwa tukipokea shehena nyingi sana zinazokuja hapa. Mtakavyoona shehena kwa njia ya magari na malori mengi ambayo yanakuja hapa kuleta mizigo, na bewa nyingi zimekuwa zikija hapa kuleta mizigo. Yote ni kwa ajili ya kulisha hizi nchi ambazo tunapakana nazo ambazo ni landlocked countries, nchi ya DRC Congo na nchi ya Burundi. Karibuni sana, karibuni sana.
Nyoni anatumia nafasi hii kutoa rai kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Kigoma na wale wa nje ya nchi kwamba waitumie bandari ya mkoa huo kwani imejipanga kuongeza ufanisi wa kazi.
Nachukua nafasi hii na fursa hii kuhakikishieni ndugu wananchi kwamba bandari kiutendaji tuko vizuri na kiulinzi tuko vizuri, na naombeni sana mpitishe kwa wingi na muitumie bandari ya Kigoma na bandari zote ambazo zipo kwenye ukanda huu wa Ziwa Tanganyika ili kuweza kukuza uchumi katika ukanda huu wa magharibi. Mnakaribishwa sana kutumia bandari zetu za Ziwa Tanganyika. Mnakaribishwa sana kutumia bandari yetu ya hapa Kigoma.
Baada ya kutupa jicho na kuangalia bandari ya Kigoma, sasa tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara na wasafirishaji wa mizigo hasa waliopo katika mkoa huu wa Kigoma, ambao baadhi yao wameelezea manufaa na changamoto. Raymond Ndayegisie ni katibu wa wafanyabiashara katika mkoa huu wa Kigoma ambaye ana zaidi ya miaka 30 katika usafirishaji wa biashara kwa mataifa ya Tanzania na Kongo.
Tumeona jinsi serikali inavyoonyesha umuhimu wa bandari zetu. Walau kuna bandari zaidi ya 4 katika ziwa letu ambazo wamezifanyia marekebisho. Lakini bandari yetu ya Kigoma Poti imeng'aa, walau ni nzuri, kuna vitu vya kufanyia kazi na zana mbalimbali. Walau ukienda pale unaonyesha kabisa kwamba kuna watu wana uhitaji na wameamua serikali kuwekeza ili kuhakikisha wananchi wa mkoa wetu wa Kigoma wananufaika na serikali yao. Ukija Kigoma ya leo, kwa maana ya miundombinu iko vizuri sana, ni rafiki kwa wafanyabiashara. Niwaombe tu wale wafanyabiashara wenye uwezo wa kuja kuwekeza. Tuna sehemu ya kuwekeza nyingi sana, kutengeneza viwanda. Serikali ya mkoa wa Kigoma imeshatengeneza kabisa maeneo ya uwekezaji ya kutosha, na naamini kwa mkuu wetu wa mkoa tuliye naye na tuliokuwa nao, lakini huyu wa leo yuko tayari, unamuona kabisa ana utayari wa kusaidia wafanya biashara kufanya biashara. Kwa wale wafanya biashara ambao wana mitaji, tunawashauri na wana uzoefu wa kuwekeza, waje wawekeze. Kila kizuri kinapotokea kinakuja na changamoto. Ni ukweli usiopingika. Sisi kama Kigoma na Tanzania kwa ujumla, watu ambao tunapaswa kunufaika nao sana katika mipaka hii, pamoja na Burundi ni jirani zetu, tunanufaika nao, lakini manufaa ya Burundi ni ya kawaida, ya mahusiano ya kawaida. Lakini Kongo tungenufaika nao sana, lakini kwa bahati mbaya kuna vikwazo. Wenzetu Warundi wao wako kwenye East Africa na hivyo wananufaika na zile visa, hamna haja ya kuwa na visa. Lakini kwa bahati mbaya sana Kongo wao bado wako Hawajajiunga na East Africa. Na kwa sababu hiyo tu sisi Kigoma tumeathirika sana, kwa sababu wale Wakongomani wanategemea wengi kuja kununua vitu vichache na vingi kupitia bandari ya Kigoma. Lakini kupitia visa sasa kupanda bei kuwa gharama kubwa, wale wafanyabiashara na wale watu wa kawaida hawawezi kuvuka kupitia bandari ya Kigoma.
Athmani Batugulu ni mfanyabiashara mkoani Kigoma. Anasema uwepo wa bandari ya Kigoma na reli ya kati kumewasaidia wafanyabiashara wengi kukuza uchumi wao na mkoa kwa ujumla.
Kuwepo kwa bandari Kigoma ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu inasaidia watu watatoka Kongo, Burundi, Zambia kupitia kwenye bandari yetu, japokuwa naweza sasa asilimia 80 kwenye au 70 wanaotumia bandari yetu ni wananchi kutoka Kongo. Asilimia 30 ni wananchi kutoka Burundi. Kwa hiyo umuhimu wa bandari yetu kwa hapa Kigoma ni muhimu zaidi. Kwa hiyo ningeomba kupitia makala hii labda wakuu wote watakaoiona waje kufanyia kazi kwenye bandari yetu ya Kigoma. Bandari yetu ya Kigoma ni muhimu sana, inasafirisha mizigo mingi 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 kupitia reli ya kati.
Mtazamaji, unapohitaja Kigoma unahitaja bandari hii. Unapohitaja Kigoma unahitaja reli ya kati. Reli hii hutumiwa na wafanyabiashara wengi katika usafirishaji wa mizigo. Shirika la Reli Tanzania TRC lipo katika mchakato wa ukarabati wa mabehewa mengi ya mizigo kwa ajili ya kuongeza ufanisi na ubebaji wa mizigo kupitia usafiri wa reli. Kama utakumbuka mtazamaji, serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 5 fedha za Kitanzania kwa ajili ya ukarabati wa mabehewa. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa amewahi kuzungumzia kuhusu kazi kubwa ya shirika la reli la kuboresha huduma katika ubebaji wa mizigo na kuongeza ufanisi.
Tuna behewa zaidi ya 500 ambazo zinahitaji matengenezo, na katika hizo 200 tayari zilishatolewa pesa na serikali, na sasa hivi tuna behewa takriban behewa 300 zilizobaki zinahitaji kukarabatiwa. Na kutokana na hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, TRC ina jukumu la kuboresha behewa hizo, na tunaendelea kukaribisha wadau katika sekta mbalimbali tushirikiane kwa pamoja. Na sasa hivi ninapozungumza, Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna wafanyabiashara, najua wengine wapo hapa ambao wameshajitolea tayari kutaka kukarabati au mabehewa tulionayo, lakini vile vile kuna wengine hata wanataka kununua kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, utaona kwamba tunatoa fursa hata kwa wale wenye uwezo wa kununua mabehewa kama nilivyosema awali, tunawakaribisha mezani tuzungumze, na tayari private sector wameshaonyesha njia ya kuja kukaa na sisi kwa ajili ya ukarabati.
Mtazamaji, hapana shaka hatua hizi zinazoendelea kuchukuliwa na shirika la reli katika ukarabati wa mabehewa kunazidi kuleta matumaini makubwa kwa nchi za Central Corridor zinazotumia usafiri wa reli. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki. Mimi naitwa Beni Mwanantala.